Daladala kipindi ni mgeni hapa Dar es Salaam. Nakumbuka daladala ile ilikuwa inatokea Ilala Boma inaenda Makumbusho, inapitia njia ya Moroko hii. Sasa wakati nipo kwenye daladala nilikuwa mgeni, so nilikuwa nachanganya sana ramani, lakini kuna hii hapa location ambayo niliiona, niliipenda sana na haikuwa mara ya kwanza. Kila nilipokuwa nikipata nafasi ya kupita ile barabara ambayo inatokea Magomeni Mikumi naenda Moroko, kila siku nikiona pale kuna kitu kinanijia akilini. Na pia ikafikia stage kuna photographer anaitwa 924 photographer ambaye yupo Marekani, akawa amepost picha ambayo ile picha ni kali alafu inaendana na hiyo location. So nikawa more excited kufanya photography kwenye hiyo location. Na leo naenda kukuletea uchambuzi na tulifanyaje, changamoto gani tulipitia kwenye maandalizi mpaka kufikia hatua ya mwisho ya photoshoot ambayo tulifanya last week. Don't forget to subscribe, share and like and comment. Okay, let's go. Kwanza niwaambie kitu kimoja. Hii siku ilikuwa ni siku ambayo, yani the whole week ilikuwa ni wiki ambayo nilikuwa very bored, yani nilikuwa kama, yani unajua kuna kitu kinaitwa creative block. Kwa I was like I'm free, yani sina ile mood ya kufanya chochote. Sasa Gift akawa amenicheki akaniambia bana, kuna hii hapa outfit tunaweza tukafanya kitu. Siwezi mkatalia, afu I have time, we have a space, we have resources na pia nahitaji kufanya kitu. Kwa hiyo nilikubali, lakini kiukweli sikuwa na ile positive vibe kabisa yenyewe, lakini ibidi nikubali kwa kuforce. Kwa hiyo katika kutafuta location nikakumbuka kuna location ambayo nilishai kuiangalia, it was amazing. So nikamwambia jiandae, kesho tunaenda. Kweli bana, nikamwambia na watu ambao tunafanya nao, director Chibson anaitwa King 20, nikawapa taarifa kwamba bana, tomorrow tuna project tutafanya hivi. Kwa hivyo, lakini kwa bahati mbaya King 20 alikuwa busy, hakuwa na time. So siku ikawa imefika na mdogo wangu nimemsahau kumtaja, anaitwa Dani. Sasa siku ikawa imefika ya project. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa mvua inanyesha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nimelala. Unajua photographers, most of photographers tunakuwa tunakesha usiku nafanya kazi zetu, ila asubuhi kiukweli ile principle nao wanaosemaga kwamba watu waamke asubuhi, sijui mimi ishanikosa hiyo, kwa sababu most of time nakuta asubuhi inanikuta namalizia kazi, yani saa 12 saa 1 nakuta namalizia na export, naanza kutafuta usingizi. Kwa hiyo siku nilikuwa nimechoka kweli, yani nimelala zangu, nimeamka mida ya saa 7 hivi naona mvua inanyesha. Sasa nikanawaza hivi tutaenda kweli, ila nikasema no problem, acha mimi nisogee zangu ofisini, then nikifika ofisini akinipigia simu, akija Gift tunaondoka, asipokuja basi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kama vile nasikilizia simu ya Gift. Kwa hiyo Gift ndio kama alifanya hiyo siku tukaondoka. Kama naye angekaa uvivu kama wangu tusingefanya project. So nimekaa zangu kweli, akaja. Alipokuja muda ulikuwa umeenda kweli kwa sababu ya mvua, mvua ilikuwa imetuchelewesha. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kinanifanyaga kinitoe, yani kinaniboa zaidi ni kutokwenda na muda. Yani kwa mfano kama location napendaga ni tuwe na muda wa kutosha. Kwa sababu gani? Hata wewe unaweza ukaitumia kama unafanya project, make sure unaandaa time ya kutosha, kwa sababu unajua kwa ajili ya emergency. Yani usifanye tu project, unaweza ukaenda sehemu ikatokea labda kuna emergency, umesahau kitu, ukapata muda wa kwenda ukifuata. Lakini tu kwa ajili ya mambo ni mengi yanakuwaga. Kupata kitu kizuri inahitaji muda. Kwa hiyo mimi napendaga sana tuwahi, yani hata saa 7, hata kama picha tunataka tupige saa 10, lakini nataka tuwahi mapema. Kwa hiyo siku bana nilikuwa bored kwa sababu ya, yani tulichelewa, kwa hiyo sikupenda pia. Lakini kwa sababu natakiwa nifanye, nishawa promise watu, Gift kapendeza, kaja mtoto kang'aa nini safi. Sasa kwa nini nisifanye? Kwa hiyo nilikuwa nisha plan tufanye, lakini muda kiukweli ulikuwa umetupa mkono. Basi tuka request pale mpaka hiyo location. Sasa bana, ndugu zangu, tunafika location, kila mtu alikuwa kama iko yani like hajategemea kama leo nawapeleka location, sababu kila mtu ashazoeaga Munix anawapeleka location nzuri nzuri.
Sasa wanashangaa leo vipi? Yaani kiukweli sasa just imagine jinsi nilivyokuwa siku yenyewe nina ile creative block, alafu niko less bored, niko bored. Alafu na watu wenyewe wanakuwa hawajavutiwa na location niliyowapeleka. Unahisi inakuwaje? Inakuwa ni moment fulani hivi ambayo kiukweli inaumiza kimtindo, lakini kwa sababu wewe unakuwa una jicho la tatu au unakuwa hawaoni, ila the way walivyokuwa wanaongea maneno yao yalinipelekea hadi mimi mwenyewe nianze kuona da, kweli hapa nimezingua. Mpaka nikataka nibadilishe location. Sababu tumefika pale tukawacha wao kwenye bajaji, tukashuka na director Chibi kwa sababu kidogo ndo ana vision ya kidirector. Tukaenda kusurvey. Kwanza kibaya ile location ilikuwa inatoa harufu kwa sababu mvua imenyesha, kwa kuna damp pembeni, kwa kuna nuka, kwa ile pia inazidi kuboa zaidi. Tukafika pale tukaangalia, kitu tunachokitafuta Chibi mwenyewe anakiona, lakini sasa tunafanyaje? Sasa Chibi mwenyewe ni mtu wa video, umeona? Muda umetupa mkono, akawa anawaza hapa video sitoboi. Kwa hiyo hii photoshoot hatukufanya video. Na pia Chibi kwa upande wa video ilikuwa kidogo kuna changamoto. Japo mimi sikujua kwa nini aliyakuziona kitu nilichokiona mimi. Lakini pia tuvoona vile mimi nikaa kama vile nishaanza kukata tamaa, lakini I have to do. Nikaenda kukaa engo ambayo mimi sasa ndo nilikuwa nimeitarget au kila siku nilikuwa naiangalia. Kiukweli ile engo nilivyoiona, ni engo nzuri sana, ambayo mimi lengo langu ni kupata ile background view ya magorofa ya Posta. Alafu kuwe kuna kapoli. Sikutaka kufanya kwa kama manipulation, sababu mimi sasa hivi sitaki kufanya sana manipulation. I want something real. Kwa ile kitu nilikuwa naiona, lakini sasa shida sehemu ambayo model anatakiwa asimame. Mimi natumia lenzi hii, lenzi hapa ya 50 to 100 milimita. Umeona? Sehemu ambayo mteja anatakiwa asimame au model ni sehemu ambayo yani hapo anaposimama kwa mbele ndo barabara inaanza. Kwa mimi sasa ambaye nampiga picha inabidi nisimame barabarani ndo nipate hiyo picha nayoitaka. Oya, hiyo sio poa. Yaani mimi natakiwa nisimame barabarani. Sasa ukiangalia barabara ipo busy, barabara ina magari. Na bora hata ingekuwa labda ni barabara ambayo mwendo kasi hazipiti. Ni barabara ambayo mwendo kasi zipo active. Kwa hiyo siwezi hata kusimama kwenye hii barabara mwendo kasi, siwezi. Nikasema hii this is a big risk. Pia bado nikaa nawaza sehemu ya kusimamisha lights. Zile lights, hizi lights ni so heavy, na zisimamishaje? Kwa hiyo niliona hii ni very risky, lakini pia licha ya kuwa risky pia ni yani so stressful, alafu pia mimi mwenyewe sikuwa na mood. Kwa hiyo pale pale nikaa kila mtu akawa kama like this project is, kila mtu analaumu mimi. Sasa Gift ananiambia ungeniambia tungeenda sijui wapi huko. Kila mtu anasema la kwake. Lakini nikamwambia no, lazima tufanye kitu. Kwa hiyo bana tukasogea, tukabeba vitu vyetu, tukachukua vitu vyetu kwenye bajaji, tukasogea mpaka sehemu ambayo mimi nikakaa nikaangalia, kwa sababu siku zote kabla ya kuseti light huwa naenda kwanza kwenye location na position model kwanza nione kama anakaa vizuri, then naangalia na mimi napiga picha bila light, naipiga bila light kwanza nione. Nikishaona napata ile composition. Unajua kwenye picha kitu kikubwa na cha muhimu sana ni composition. Kwa hiyo mimi lazima niangalie, nikienda pale lazima niangalie kwamba composition inakaa. Kwa hiyo swala la light nini ni vitu vya kuboresha picha iwe nzuri, lakini composition. Kwa hiyo nikamweka kwenye position ambayo nataka background yangu ya magorofa, then nikampiga picha kadhaa, nikaona kabisa this is a nice light mbili ambayo ni speed light V850 pamoja na AD 600 BM. Sasa kama kawaida AD inakuwa main light, nikaa nimeiposition pale kwa mbele, lakini kwa nyuma C-stand inanisaidia sana guys. C-stand inanisaidia kwa sababu unajua ile sehemu ni kwa kuna matope, mvua imenyesha, afu ni sehemu ambayo wametupa vifusi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo yani light inabidi ikae strong, yani ikae vizuri. Na LED ni lizito, huwezi mtu hata kama ataishika hivi. Alafu pia kikubwa kingine kizuri cha C-stand inakuwa ndefu. Unajua mimi nisiwadanganye, moja kati ya kila nikihangaika kupiga picha, kitu ambacho kinanisaidia ni urefu wa stand. Kwa sababu light inavyozidi kuwa juu sana unapata matokeo mazuri sana. Trust me, unaweza ukajaribu hiyo. Yaani light inavyozidi kuwa juu unapata matokeo mazuri. Na pia licha ya consistent mimi inanisaidia pia kuwa na timu. Yaani mimi nikiwa na timu na kuwa nafanya kazi comfortable kuliko kuwa mwenyewe. Kwa hiyo nikiwa na timu, mfano kuwa na mdogo wangu Dani pale anasaidia kushika kama light ile nini. Chibisoni kwa anasaidia kutengeneza behind the scene kama hizo mnazoziona hivyo. Kwa kuwa na timu ni kitu kingine pia ni cha muhimu sana unapofanya project, kuwa na assistants hivyo inakuwa inapendeza zaidi. Unajua vitu vizuri vinatengenezwa na timu. Kwa hiyo nika position na light yangu nyingine kama backlight ambayo ilikuwa ni V850 speed light. Haya, picha kama hizi hapo tukawa tunapiga. Kiukweli mimi ni sio muongo. Ikawa kila nikipiga picha na nasema this is a nice location, lakini today tumeikosea sana hii location. Kwa pia nikaa nasema nitakuja kurudia. Kwa picha kweli nimejitahidi, nimepiga, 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 ila baadaye mwishoni ndo nikaanza kupata picha kali. Unajua sometimes hizi nazo zinahitaji settings, yani unafanya setting unarudia, afu ukiangalia sasa positions zilizokaa pale. Yani uwezo ukitaka ufikirie kwa kusogeza light mbele uwezi. Kwa sababu huyu light imekaa kwenye kifusi hiki, usogeza mbele upate position nzuri, upo out of time. Kuna muda naliwahi jua, kuna muda linakuja, kuna muda linapopea. So unajua mvua ikiwa imenyesha. Kwa hiyo nilipata changamoto kidogo, lakini at the end of the day tulipata picha kali. Na mimi nikasema hapa nataka picha zangu 5 tu ambazo za amazing kama hizo mlizoziona hapo. Kwa hiyo ndio changamoto tunayopitia photographers. Yeah. So I'm feeling grateful kwa kufanya kazi. Sometimes nafanya kazi kama hivyo nilivyoelezea katika mazingira ambayo nakuwa sina mood kabisa. Yaani sijisikii kabisa, yani lakini nafanya. Kwa hizo picha hizo nisiwadanganye, zimepigwa nikiwa sijisikii, hata ku edit nilichukua muda mrefu sana. Kila nikiziangalia yani nakata tamaa, lakini at the end of the day nikuja nikatuliza akili, nikasema I have to do something, na hii project tumetumia pesa hata kama sio nyingi, nauli nini, lazima tufanye kitu. Gift kaenda kaandaa outfit zake. Kwa hiyo nikaja nikaedit vizuri. Alhamdulillah, ni project ambayo sasa hivi inaniingizia pesa pia, kwa sababu wateja wamenitafuta kupitia hiyo project. Lakini niwaahidi, kwa sababu ile siku sikuwa moodless. Nitafuta siku nikiwa na mood niandae vizuri, kwa sababu nimeshaenda nimepaona pale, lazima nirudi guys, nimepapenda. Okay, thank you so much. I appreciate kwa wewe ambaye umeangalia video hii mpaka mwisho. Natumaini hujatoka bure na umepata kitu. Kama mteja unaweza ukatufuatilia kwenye page zetu za Instagram. Pia mimi naamini video hii haijakuacha bure. So usisahau tu kutia alama ya kengele hapo baada ya kusubscribe. Mimi najua kusubscribe huwezi uache kusubscribe, lakini tia alama ya kengele ili kila ninapoachia video zetu uwe wa kwanza kuzitizama. Pia usiache kutuandikia ujumbe mfupi ambao utatupa moyo kuendelea kufanya, na pia natamani kujua labda kitu gani hamjapenda, kitu gani nimependa. A lot of things. Share kwa watu wengine. Thank you so much. I'm very proud of you guys. Cheers. Sasa sikia, hebu ukae, inamisha kichwa chini.
Another day, it's another time to make you shine with Munix Photography. Thank you, thank you so much. We are testing the last testing.